Hii ni Mtoro TV.
Mtume akasema wa amma al-akhar, ama huyu mwingine huyu, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu. Wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, huyu mwingine alikuwa anafitinisha watu, anayatoa maneno kwa huyu bwana ofisini, anayapeleka kwa huyu bwana. Bosi anakasirika hapa, anakasirika, anakasirika, anamuita huyu, njoo hapa, nasikia wewe moja mbili tatu, wewe vivu, wewe upo hivi, kitu ambacho kumbe sicho, lakini kuna mtu amepeleka fitna. Bana, nasikia wewe certificate zako ni za uongo, nasikia wewe bana, wewe certificate zako hazina viwango wewe. Kwa hiyo mtu anafanyiwa fitna ofisini mpaka anasimamishwa kazi. Ama katika masoko haya magulio, sawa, sehemu za magulio, masoko haya watu wanafanyiana fitna, au katika frame za maduka haya watu wanafanyiana fitna kiasi ambacho unakuta frame hii na frame hii hawaongei. Kwa sababu gani? Kuna fitna imepita. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao wanaofitinisha watu, unayatoa maneno hapa kuyapeleka hapa, wajiandae kwenda kupata kisago. Hiyo kwanza roho inapotoka na atakapokuwa kaburini miaka hiyo, Mungu mwenyewe ndio anajua idadi yake, lakini bado adhabu ya Mungu inakuja, na siku ya Kiyama wanafufuliwa, anakuja ambia, ya Rabbi, huyu bwana alinifitinisha nikaachishwa kazi, huyu alinifitinisha nikafukuzwa kazi, ya Rabbi, huyu alinilisha sumu mpaka nikatumia gharama kubwa nikapona, lakini ya Rabbi, nilikula sumu huyu mpaka nikafa. Na wewe rafiki yangu, siku ile na hakuna wakili, hakuna mahakama ya kimataifa, na wala hakuna haki za binadamu. Limanil mulku lyaum lillahi alwahid alqahhar. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo katika sharti za swala, aina ya pili, tahara ya mwili. Tuwe makini tunapokwenda chooni, tuwe makini tunapokwenda chooni. Ndio maana mimi kama mimi ninapokwenda katika vyoo vya msikitini, kwanza lile kopo kama nikikuta kuna maji huwa nayamwaga kwanza, nayamwaga alafu najaza, alafu mwaga pale chini ili alama. Tumeelewana? Na Waislamu si sahihi Muislamu unapokwenda kujisaidia haja ndogo unakuwa kama uko petrol station, ukifika tu unachomoa nini chwa, umemaliza. Hapana, Muislamu ajisaidie kama alivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya, aina ya tatu ya tahara, taharatu thiyabi. Taharatu thiyab ni kutaharisha nguo kutokana na najis. Hakikisha nguo zako ziko tahara. Ndio maana Allah katika Suratul Mudaththir akasema wathiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Haina maana tu kwamba unapoingia msikitini Muislamu nguo yake ni tahara, hata kama itakuwa ni ya mtumba, ni ya bei ya chini sana, lakini kitu ghali na quality na status kubwa katika nguo ya Muislamu mwanamume mwanamke ni tahara. Hicho ndicho kilichokuwa bora. Ukiongeza perfume au miski, hiyo ni ziada, lakini tahara hiyo ni sharti katika sharti za swala. Haya, aina ya nne ya tahara, taharatul makani anin najasati. Unatakiwa upataharishe pale unaposwalia pawe hapana najis. Pale unaposwalia hakikisha hapana najis, pawe ni salama. Kwa mfano, ndio maana sisi baada ya kuondoka salatul isha wanabakia wale wafanyakazi wa misikitini wanafanya usafi, sawa. Na kuna wengine wanaanza kuanzia saa 10 alfajiri misikiti mingine, na kuna misikiti mingine wanafanya usafi, wanafunga msikiti, wanaacha sehemu za nje tu. Wewe ukitoka hapo utakwenda utatawadha kule, utaswali nje. Misikiti inafunguliwa wakati wa nini? Wakati wa sala. Haya, sharti ya pili ya sala, sharti ya pili ya sala ili sala yako iwe ni sahihi, alilmu bidukhuli alwaqti, lazima ujue muda wa swala umeingia. Kwa mfano sasa hivi huu ni wakati wa alasiri. Ukiswali adhuhuri sasa hivi ukaswali magharibi sasa hivi haiwezi kusihi, sababu muda wa magharibi bado haujaingia. Au ukaswali isha sasa hivi, Ama ukaswali alfajiri sasa hivi, haikubaliki hiyo swala, itakuwa ni yako wewe. Kwa hiyo alilmu bidukhuli alwaqt, lazima uwe umejua kwamba muda wa swala fulani umeingia. Wakasema ghaira annahu la yakfi an taqa'a as-salatu fi alwaqti bal la budda an ya'lama al-musalli dhalika qabla al-mubasharati bis-salah fala tasihhu salat man lam ya'lam dukhula waqtiha wa in tabayyana lahu ba'da dhalika annaha sadafat waqtaha al-mashru'. Kwamba pamoja na hivyo haitoshi kwamba umefika muda wa sala, sawa, lazima huyu anayeswali awe anajua kwamba muda wa sala umefika, sawa. Hakikisha kwamba huu ni muda wa adhuhuri na adhuhuri inakwenda mpaka muda huu, alasiri inaanza muda huu inakwenda mpaka muda huu. Hiyo ni sharti ya pili katika sharti za swala ambazo ni muhimu Waislamu tuzijue, lakini tunaona ni vitu vya kawaida sana, hatuwaulizi mashehe. Hili ni tatizo kubwa sana.
Hii ni Mtoro TV.